Leo tuna furaha kubwa sana kwa kipindi kingine tena tumekaa hapa ili kusaini mkataba mwingine mpya wa kudhamini Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa 4 mfululizo. Ni neema kubwa kwetu sisi KCB na nakubali kabisa, naamini kabisa kwa TFF, kwa sababu kwa hali halisi ya nchi sasa hivi, corona iliyotupitisha katika kipindi kigumu hapa nchini na pia bado inaendelea nchi za nje huko, ni ngumu sana kupata udhamini kwa tuni ya milioni 500 ikiwa na kodi iko ndani yake ambayo inatoka kwa KCB. Kwa hili pia napenda niwapongeze sana TFF kwa sababu wameweza kupata wadhamini kwa kipindi hiki kigumu wa Ligi Kuu ya Tanzania. Sisi KCB tunaamini kwamba mtu yoyote ambaye ni mfanyabiashara hapa nchini, kampuni yote inafanya biashara nchini na Mtanzania yoyote yule, tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea. Najua kabisa hatuwezi tukafanya kila kitu kwa upande wa uchumi, lakini kile ambacho kinawezekana kwa level yetu tuliokuwa nayo tuifanye. Kwa KCB Bank tumeiona hiyo. Tukaona kwamba michezo ni moja ya mahali ambako unaendeleza uchumi. Kwanza tunapodhamini michezo hii KCB Bank tunaamini kwamba tunakuza ajira nchini, na watu wengi wakipata ajira nchini ndio uchumi unaendelea, kwa sababu hakuna uchumi bila ajira. Alafu pia kwa kupitia udhamini wetu wa milioni 500, hapo kuna kodi ambayo tunarudisha kwa serikali. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidia tena kuleta kodi nzuri katika nchi yetu. Lakini pia tunawasupport hawa TFF ambao wanapigana, wanahangaika kweli vipaji vya wachezaji wetu vikue. Tunaona watu wanaenda kucheza nje ya nchi na nini. Kwa hiyo tunawapa mkono pia wao waweze kufanya kazi nzuri, waendelee kuifanya kazi nzuri ambao wanaifanya kwa sasa hivi. Lakini sio hivyo, hii Ligi Kuu ya Tanzania ambayo tunaidhamini, pia tuna michezo mingine ambayo ni shirikishi ambayo iko kwenye ligi kuu. Kuna michezo mingine tunadhamini, unatukuta leo mara tuko Sumbawanga, mara tuko Lindi, mara tuko Arusha, mara tuko hapa Pada. Kwa hiyo kuna michezo mingi ambayo tunadhamini ambayo mwenzangu ataiongelea kwa ufafanuzi zaidi. Lakini KCB sisi ni machampion wa sustainability. Maana yake nini? Sisi KCB Bank tunaamini kwamba kila biashara inayofanywa ni vizuri ikawa endelevu. Maana tukifanya biashara endelevu ndio tutaajiri na wengine na wengine wataajiri na wengine. Pia tunapigana kuona kwamba dunia inakuwa salama. KCB Bank hatuishii hapo, tunaajiri Watanzania wengi sana. Kwa hiyo kama sisi kampuni tunaajiri Watanzania wengi, alafu pia tunawapeleka nje ya nchi wanaenda kufanya kazi huko, especially Afrika Mashariki. Lakini pia tukaona kwamba kama KCB Bank tufanye kitu gani kwenye nchi hii ambacho kitatufanya sisi pia tukumbukwe mbali na michezo. Tukaona kwamba tufanye kuondoa ile fikira ajira iende fikira kujiajiri. Kwa hiyo tuna programu yetu ambayo tunaiendesha ambayo ni endelevu, is sustainable, ambayo tunataka watu wajiajiri wenyewe, waajiri na wengine, wale wajiajiri, waajiri na wengine. Kwa hivyo tutaona kwamba uchumi wa nchi utakuwa. Kwa hiyo KCB Bank mnatuona kwamba tuko sasa hivi tumeingia Ndondo kule pia. Tunaona kwamba Ndondo pia ni chimbuko kubwa la wachezaji. Tunaona wachezaji wanatoka kule wanaingia kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaona ni vizuri sana tumeenda pale, tumejikita, tunafanya hivyo. Kwa hiyo kwa KCB Bank tunasema kwa kweli tuko pamoja na serikali ya Tanzania, tuko pamoja na TFF, tuko pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba maendeleo ya uchumi wetu yanafikiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Asanteni, naomba nimalizie hapo. Nimwachie mwongeaji anayefuata. Asanteni sana.
Asante sana Christina.
Napenda kushukuru management ya KCB, nilisema mara nyingine kuendelea kusupport mpira wa miguu Tanzania. Umezungumza Christine kwamba mnaajiri wafanyakazi wengi, mwelewe kwamba wacheza mpira wetu pia ni waajiri wenu, kwa sababu support mnayoitoa kusema kweli inasaidia katika sisi vilabu kuhakikisha kwamba tunatoa ajira kwa wachezaji. Kwa niaba ya TFF na bodi ya ligi tunapenda sana kuendelea na KCB katika kusupport mpira wetu, lakini mwelewe kwamba hiki mnarudisha kwa jamii.
Na nimewaona nyie ni champions wa kurudisha kwa jamii, kwa sababu unaporudisha kwa jamii sifa inakuendea kwako, na hakuna mahali ambapo panakubalika sana kama kwenye mpira wa miguu. Nyie wenyewe ni mashahidi, Rais alipo toa ruksa michezo ichezwe, alitoa kipaumbele kwa mpira wa miguu na mwitikio wake ni mkubwa sana. Hata nadhani tulipokwenda Sumbawanga, wadada wale ni mashahidi jinsi ambapo kulikuwa na mwitikio mkubwa sana wa mchezo huu, na kiasi kwamba tukafikiria kwamba lazima timu ziende kucheza kule, kwa sababu Sumbawanga hakuna timu ya ligi kuu wala ya First Division. Kwa hiyo bahati nzuri mwitikio huu umekubalika, timu yetu ya Prisons imehamia kule Sumbawanga, ndipo itakuwa makao yake kule. Kwa hiyo hii yote pia ni kuzidi kuipa mileage KCB, kwa sababu watu wataendelea kuijua KCB ni nini. Kusema kweli sina kingi cha kusema, mengi amesema Christine, yatosha tu kuwafahamisha kwamba nini tulicho nacho hapa mbele yetu kwa siku ya leo. Tunayo miaka 4, tunaingia mwaka wa 4 sasa kwa udhamini huu wa KCB. Tunaamini kabisa KCB wako hapa kwa kuishi na sisi TFF. Tuna uhakika kabisa hiki wanachokitoa tunakichukulia ni kikubwa sana, kwa sababu kinaongeza pale ambapo tumepungukiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.